Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kwa kusema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ni kipindi cha ndoto yako maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umetupa kitu muhimu sana katika maisha yako. Kwa hivyo, kwa idhini yake subhanahu, tunasema Suratul An'ami fil manami. Leo tunaangalia Suratu An'ami ndani ya usingizi. Kama mtu kalala akaota ya kwamba anaisoma Suratul An'ami usingizini, basi hiyo inamjulisha mambo mazito sana katika maisha yake, na ni moja ya eneo ambalo Mwenyezi Mungu anaongea na wewe katika hali ya namna hiyo inshallah. Sasa basi, ikiwa kama wewe ni mpenzi wa mambo haya ya ndoto, basi hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele na hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu ipendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Suratul An'ami fil manami, kuota Suratul An'ami usingizini. Tunasema mtu atakayelala kisha akaota kuwa anasoma Suratu An'ami na akasoma aya ya Suratul An'ami au akasoma kipande cha Suratul An'ami, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema unabashiriwa salama ya familia yako na hifadhi ya watoto wako, na unabashiriwa riziki nyingi sana hapa duniani na kesho akhera kwa idhini yake subhanahu subhana. Ndoto nzuri mashallah, Allah anaongea na wewe. Mwambie Mwenyezi Mungu akudumishie ndoto yako ili isije ikakutoka katika hali za namna kama hiyo. Lakini pia fasiri yake ya pili ya ndoto ya kuota hiyo hiyo Suratul An'am, au unasoma kipande cha aya cha Suratul An'am, au unasoma aya nzima ya miongoni mwa aya za Suratu An'am, maana yake tunasema utakuwa ni mwingi wa ngamia, mwingi wa ngamia, mwingi wa mbuzi, mwingi wa kondoo, mwingi wa ng'ombe, kwa maana ya kwamba utakuwa ni mfugaji, mfugaji wa ng'ombe, mfugaji wa kondoo, mfugaji wa mbuzi, mfugaji wa ngamia, katika hali ya namna hiyo, na wanyama wengine ambao wanaruhusiwa kufugwa kisheria, na Mwenyezi Mungu atakukusanyia wote wanyama hao na watadumu katika hali za namna hiyo, na wataepukana na matatizo ya maradhi na maangamizi. Na Mwenyezi Mungu atakurahimu na malaika watakuwa wakikuombea msamaha kwake Allah tabaraka wa taala. Mashallah, barakallah kwa yule ambaye atakayejaliwa kuiota Suratul An'ami usingizini. Hii ni fursa nzuri ya Suratul An'ami, na mimi nitaishia hapo katika nukta zake hizi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikiwa imetokelezea umeota ndoto hii, basi kumbuka Mwenyezi Mungu kakuchagua na kuongea na wewe katika hali ya namna hiyo inshallah. Basi nikutakie kheri na fanaka tele, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.